Mara baada ya dakika 90 ya msimu wa 2018 ya mashindano ya Simba Day, pengine mkuu, unaweza kuwaeleza nini wana Simba lakini na wanasoka kwa ujumla katika hafla ya leo ya Simba Day?
Kwanza mchezo ulikuwa mzuri, ni mechi ya kimataifa. Tumeona timu yetu ya Simba Sports Club wanapata nafasi nyingi za kuweza kushinda, lakini hawakuweza kuzitumia. Lakini pia na wenzetu wa Asante Kotoko ambao wanatoka kwenye nchi ambayo huwa inacheza kwenye kombe la dunia, kombe la Afrika, nao wanapata nafasi, lakini pia wameweza kufunga goli moja. Kwa hiyo kwa ujumla ni waombe viongozi wa Simba, na hasa baada ya kupata taarifa kwamba wamepata mwalimu ambaye ni mpya, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wachezaji wa mbele wanamalizia kwa malengo ya kushinda, sababu tumeshuhudia hapa hata ile penalty ambayo wameipata yule mchezaji hakuweza kuitumia vizuri. Kwa hiyo wajitahidi sehemu ya washambuliaji waweze kuwa washindani, wakijua kwamba sio tu kwamba timu ya Simba ndio inawatarajia, wajue Watanzania wanakuwa wanawatarajia. Kwa hiyo kadhalika Yanga nao waone kwamba Simba walipokuwa wanacheza mechi hii ya kimataifa, na wao iwape changamoto kwamba wajipange kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo wanashuhudia, maana nasikia nao walialikwa, na wao wanaweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo hayo ndio naweza nikasema, otherwise tumepata burudani, tumepata mechi nzuri sana.
Waziri, swala la udhibiti wa jezi sio za timu ya taifa pamoja na vilabu unalitazama kwa jicho gani na nini msisitizo wako?
Unajua, mimi ngoja niwaambie Watanzania. Kwanza ni Watanzania wachache sana ambao wanajitolea kusaidia vilabu, na hasa kwenye mpira huu wa mguu. Na hata tunashuhudia tunapoona vilabu wanatembeza mabakuli, ni Watanzania wachache sana wenye moyo wa kusaidia hizi timu. Sasa inapotokea vilabu wanaamua kutengeneza jezi ambazo wanaziwekea nembo, kuanzia timu ya taifa tunaona TFF na hivi vilabu vya Simba na Yanga wanataka wapate fedha kwa ajili sio tu ya kuendesha timu kwa maana ya wachezaji, wanahitaji pia kuwa na academy, wanahitaji kuwa na viwanja. Sasa tunapoona Watanzania wenzetu wajanja wanakwenda kutengeneza jezi hizi huku wakijua kwamba hawana uhalali wa kuweka nembo ile na kuziuza mtaani, hao ndio nimetangaza rasmi kwamba ni mafisadi wa jezi za vilabu. Kwa hiyo tutapambana nao kuhakikisha kwamba hawaendelei tena kuzifanya hizi timu zisiuze jezi zao, ili hali wao wakiuza jezi ambazo si jezi ambazo ni za hivyo vilabu. Kwa hiyo tutapambana nao mmoja baada ya mwingine, na nimesema tunajua wanatumia wamachinga kuziuza, kwa hiyo machinga kwa machinga kuzitafuta, lakini tunaona pia zingine wanaziweka kwenye maduka wanaziuza, mpaka zingine wanasafirisha mikoani. Kwa hiyo mguu kwa mguu kwenye maduka. Na tutakapoanza kufanya operation, ninawataka kabisa jambo hili waliache, kwa sababu hawatasalimika. Tumejipanga vizuri na tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kuhakikisha kwamba vilabu vinanufaika na mambo haya ya jezi.
Basi mkuu, tukutakie kila la heri katika siku hii ya leo. Naam, kama nilivyokuambia, msimu wa 2018 2018 wa msimu wa Simba Day umemalizika.
Asante sana.
Na hapa tunaye pia rais wa Simba. Pengine kaimu rais wa Simba angeweza kutueleza. Kaimu, nini neno lako kwa mashabiki wa Simba hii leo?
Washabiki wa Simba waendelee kuwa na tabasamu. Tumealika timu kubwa kwa sababu Simba ni timu kubwa. Mpira umeonekana, shughuli uliiona, uwanja ulijaa, watu walipendeza, ni raha tu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.